Kushindwa sio kuaibika. Kushindwa ni kujifunza namna ya kushinda. Unaweza ukaanza na kushindwa ukaishia na kushinda. Watu ambao wamefanikiwa kwenye eneo lolote la maisha yao, wengi wao hawakuanza na kushinda, walianza na kushindwa kwanza, lakini hawakukubali kukata tamaa, wakajipa moyo, kuna siku tutashinda. Kuna uwezekano ukashindwa leo, lakini ukashinda kesho. Umeanguka kwenye biashara, unaweza ukainuka tena. Umeanguka kwenye mahusiano, unaweza ukainuka tena. Umeanguka kwenye jambo fulani, unaweza ukainuka tena. Bible inasema mwenye haki ataanguka, lakini mwenye haki shida sio kuanguka. Mwenye haki shida ni kuendelea kubakia ameanguka. Mungu anategemea kukuona umeinuka tena. Ndani ya Kristo sisi ni washindi zaidi ya washindi. Tunapofanya jambo kwenye maisha yetu sisi lazima tuweke mentality, kabla sijashinda hili jambo tayari nimeshinda kupitia ushindi niliopewa na Kristo Yesu. Ndio maana ukifanya biashara fanya na Yesu. Umeenda kusoma, soma na Yesu. Unafanya vitu vyako, fanya na Yesu, usifanye mwenyewe. Ukifanya mwenyewe, Yesu atakuacha upigane mwenyewe.